Kuwashawishi wanachama wake kujiunga na mirengo fulani ya kisiasa kwa kuwapa fedha, wakiongozwa na Naibu Rais William Ruto. Viongozi hao wamesisitiza kuwa maafisa wa serikali wanaotumia visivyo mamlaka na kufuja fedha za umma wanapaswa kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Mwanahabari wetu Patronila Goren anatuarifu mengi zaidi.
Harambee!
Ni mkutano uliowaleta pamoja wafuasi wa vuguvugu la Kenya Kwanza katika kaunti ya Mombasa.
Harambee!
Msafara huo ukiwahutubia wananchi katika eneo la Mwembe Tayari, Majengo na Barsheba katika maeneo bunge ya Mvita na Kisauni mtawalia.
Ati ya rais mnapigia nani?
Naibu wa Rais William Ruto akiwarai wakazi wa Mombasa kuwa ataimarisha uchumi wa nchi na kupiga jeki wanabiashara wadogo wadogo iwapo atachaguliwa kuwa rais wa tano wa Kenya.
Ile serikali tutatengeneza mwaka huu ni serikali itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Na mimi nataka Mombasa munisikize vizuri. Wachana na watu wa Tibim na Tialala. Tunasema vijana hawa si wa Tibim. Hawa vijana wanataka ajira, wajisimamie, waweke pesa kwa mfuko na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya.
Ninyi watu wa Pwani, nataka mjitokeze kwa nguvu kama maskini ambaye anataka kujisaidia yeye mwenyewe. Tupigie Ruto kura aende Ikulu abadilishe maisha ya Wakenya.
Viongozi hao wamewaahidi wakazi wa Mombasa kuwa shughuli za bandari ya Mombasa na donda ndugu la ardhi litapewa kipaumbele katika serikali ya William Ruto.
Mimi nawaahidi watu wa Mombasa, siku zetu 100 ya kwanza tutarudisha port kutoka kwa shamba ya mtu ije mpaka ikuje Mombasa.
Mombasa County na Pwani itakuwa part of the national economy of our country.
Muende mpige kura kwa sababu munataka kuregesha bandari yenu Mombasa. Muende mpige kura kwa sababu munataka ardhi zenyu ambazo mmenyang'anywa.
Ati ya rais mnapigia nani? Mgani? Huyu? Huyu jamaa? Huyu wa kuuza kuku?
Aidha, siasa za mirengo pia hazikusazwa katika kampeni hizo.
Sasa tafadhali mutusaidie kabisa kuondoa huyu mganga mwenye alienda kanisa akakubali yeye ni mganga.
Hapo kesho kikosi hicho kitaelekea kaunti ya Kilifi kuendelea kuwarai wapiga kura kuukumbatia muungano wa Kenya Kwanza na kukamilisha ziara yake Jumatatu katika kaunti ya Kwale. Patronila Goren, Runinga TV47, kaunti ya Mombasa.